Akizungumza katika semina ya mafunzo kwa viongozi hao, msaidizi mkurugenzi na utawala wa baraza hilo Bi Amina Simai Msaraka amesema baraza hilo linatoa mafunzo kwa viongozi hao ya kuwajengea uwezo na kuibua miradi ya maendeleo na kuunganisha wananchi katika ngazi ya shehia na wadi ili kuibua changamoto zilizomo na kuzitafutia ufumbuzi.
Zitawawezesha wao kujua nini wapate kutatua yale matatizo yao. Kwa mfano, ndani ya shehia zao kuna wabunge, kuna wawakilishi, kuna watu wengine wahisani mbalimbali, pamoja na baraza la manispaa lenyewe. Kwa hivyo zile fursa zile zitawasaidia wao katika kupanga au watazitumia zile katika kutatua zile changamoto.
Afisa mipango wa baraza hilo ndugu Nuru Saif amesema tangu kuanzishwa kwa dhana ya ugatuzi kumekuwa na ushirikiano katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambapo zaidi ya miradi 18 imeanzishwa.
Na vile vile manispaa imeweza kuwasaidia madiwani wa kuteuliwa vile vile kuwafanyia kama kimradi fulani ili na wao waonekane wamefanya chochote katika sehemu fulani ya manispaa. Kwa hiyo miradi ipo 18 ambayo imetekelezwa kwa kupitia pesa za ndani za manispaa.
Washiriki katika semina hiyo wameahidi kuyatumia vyema mafunzo hayo na kuutaka uongozi wa baraza hilo na serikali kuu kufanya juhudi za kuimarisha utekelezaji wa miradi inayoibuliwa ili kujenga imani kwa wananchi.
Hiyo ushauri kwamba baraza pia nalo liwe linasimamia na linafanya hivi vitu, kwa sababu wananchi sasa wajenge ule moyo wa kwamba tumezungumza, lakini serikali yetu imetusikia na imefanya. Na tukifanya hivyo tunajua watakuwa na uchungu na kile ambacho kinafanywa na serikali, na watakilinda na watakuwa wanatamani kila siku wawe wako karibu na serikali yao na wawe wanashirikiana.
Kwambia kwamba wale walikuwa ni kwa majaribio kwa muda. Sasa tunaomba kama sisi madiwani na masheha tupate walimu wa makatibu ambao waajiriwa sasa ili wawajibike kwa kazi zao kiutaratibu.
Hassan Yahya wa ZBC.